Habari ya muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri mwisho wa juma. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Tandale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kitendo cha kuvunjiwa vibanda vyao vya biashara usiku wa kuamkia leo na mtu anayedaiwa kununua sehemu ya eneo hilo. Wakizungumza na Kurasa hii leo katika eneo la tukio, wafanyabiashara hao wamesema wameshangazwa na kitendo cha mtu anayedaiwa kutaka kuwekeza katika eneo hilo kuvunja vibanda vyao bila ya kuwapa taarifa yoyote.
Amevunja bila kutoa taarifa yote. Kwa hiyo wengine tulipigiwa simu tu siku tulivyokuja tukakuta zoezi linaendelea. Sasa huwezi tena kuingia kwenye zoezi la mtu linavyoendelea kwa sababu hujui kwamba yeye kajiandaje. Usije ukamwingilia mtu kati ukapata balaa kubwa. Tukaliachia zoezi likaendelea. Na asubuhi tumefika tukakuta container kashusha jana usiku lilikuwepo na tofali kashaanza kuzishusha hapo na walinzi kama unavyoona kawaleta tayari.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, ni kitu ambacho sisi wenyewe asubuhi tunaamka tunakuja kufanya biashara hapa. Tunakuta container limewekwa hapa, isitoshe kwamba si container. Yaani ofisi zetu zote zimevunjwa, hatujui vitendea kazi viko wapi. Yaani kila kitu kwa kweli hatujui kiko wapi. Yaani tunashindwa kuelewa kwamba hili tatizo linasababishwa na nini.
Kwa mara ya mwisho tatizo hili la mgogoro wa kiwanja tulilifikisha pale halmashauri. Halmashauri ilikuwa inaongea na anayeaminika kwamba amenunua. Halmashauri ilituahidi kwamba jambo hili watatushughulikia, baadaye watatupa taarifa. Lakini cha ajabu ni kwamba ilipofika jana usiku, huyu ambaye anadai kuwa amenunua eneo hili amevunja na kufanya uharibifu mkubwa wa mali za watu na wafanyabiashara.
Tuendelee na Kurasa. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania UVCCM wanasema wanapinga hatua ya mamlaka ya mifuko ya hifadhi ya jamii SSRA ya kumtaka mfanyakazi kuchukua mafao yake akiwa ametimiza umri wa miaka 55 au 60. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo, katibu mkuu wa UVCCM Bwana Martin Ruben Shigela amewataka wabunge vijana bila ya kujali itikadi za vyama vyao kuhakikisha wanakitoa kipengele hicho cha sheria kwa kuwa akikuangalia wafanyakazi wa sekta binafsi ambao wengi wao wanafanya kazi kwa mikataba ya muda mfupi.
Kama sheria hii inazungumzia ajira za muda mrefu, sisi hatuna tatizo nalo. Lakini watu wanaajiriwa kwa mikataba. Nyinyi ni waandishi wa habari. Leo unaweza ukaajiriwa kwa mkataba wa miaka 3, ukawa unakatwa pensheni yako kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii. Sasa unapotakiwa ukae miaka 60 sio sawa sawa, kwa sababu hatimaye fedha hiyo unayokatwa si tu ikusaidia ukiwa mzee, lakini iweze kukusaidia hata sasa, kwa sababu ni sehemu ya saving ya kwako. Kwa hiyo dhana hii kwa kweli sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wala hatuielewi wala hatuiungi mkono.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wazazi nchini Tanzania wameshauriwa kuwa na utaratibu wa mara kwa mara wa kupima afya za watoto wao ili kuepukana na magonjwa yanayoweza kujitokeza wakiwa na umri mkubwa. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mtaalamu wa magonjwa ya watoto Dr. Deogratias Soka wakati alipokuwa akizungumza na wazazi kwa lengo la kutoa ushauri wa kitabibu ili kuzuia maradhi yanayojitokeza kwa watoto wanapofikia umri mkubwa.
Watoto wengi wakiumwa hawawezi kusema. By the time mzazi anakuja kujua mtoto anaumwa, unakuta huo ugonjwa ambao nao umeshakuwa advanced. Na wazazi wengi siku hizi wanaacha watoto na wasichana wa kazi, wao wako busy kwenye kutafuta maisha makazini au kwenye biashara zao. Kwa hiyo watoto mara nyingi wanakuwa either na wasichana au shuleni na walimu. Kwa hiyo kufanya hizi mambo ya check up kwa watoto ni kitu kizuri sana.
Na labda unashauri check up zifanyike kwa kipindi gani hasa au kwa mara baada ya muda gani, kila mara baada ya muda gani?
At least kwa wale watoto ambao wakishafanya ile baseline check up, yani check up ya mwanzo ambao hawajaonekana wana shida yoyote, ni vizuri wakafanya angalau kila baada ya miezi 6.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.